Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari tukujuze yale yaliyojiri tukuendelea kutoka chumba cha habari. Mimi ni Godwin Mawanja, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Tanzania na Zimbabwe kuendelea kuimarisha uhusiano wa kindugu kwenye maeneo yenye maslahi. Na katika habari za kimataifa, Urusi yashambulia Ukraine kwa zaidi ya droni 100. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Zimbabwe Mheshimiwa Kanali mstaafu Kembo Campbell Mohadi, mazungumzo yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa ziara ya siku mbili ya makamu wa rais wa Zimbabwe hapa nchini. Tuungane na Rachel Chacha kwa taarifa zaidi.
Katika siku ya kwanza ya ziara ya makamu wa rais wa Zimbabwe, viongozi hao wameongoza ujumbe wa Tanzania na Jamhuri ya Zimbabwe katika mazungumzo rasmi ambayo yamelenga namna ya kukuza uhusiano na ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili. Mazungumzo hayo yamegusia zaidi urafiki wa muda mrefu wa kihistoria baina ya Tanzania na Zimbabwe tangu enzi za harakati za ukombozi wa taifa la Zimbabwe, ambapo Tanzania chini ya uongozi wa baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ilitoa msaada wa hali na mali kwa wapiganiaji uhuru wa Zimbabwe. Tanzania na Zimbabwe zimekubaliana kuendeleza uhusiano uliopo pamoja na kutunza historia ya mataifa hayo. Kadhalika, majadiliano hayo yamelenga juu ya namna ya kukuza ushirikiano wa kiuchumi kwa kuzingatia muktadha wa dunia ya sasa, ambapo ushirikiano kati ya mataifa umejikita kwenye masuala ya kiuchumi. Maeneo ya kiushirikiano ya uchumi yaliyoangaziwa ni pamoja na madini, kilimo, utalii, elimu na afya. Vilevile, Tanzania na Zimbabwe zimekubaliana kuhamasisha wananchi kutumia fursa ya eneo huru la biashara Afrika pamoja na soko huru la biashara la SADC ili kukuza biashara kati ya mataifa hayo. Aidha, makamu wa rais Dr. Philip Mpango amewakaribisha wafanyabiashara wa Zimbabwe kununua bidhaa zinazozalishwa kwa wingi hapa nchini ikiwemo mchele, mabati na saruji. Vilevile kuwakaribisha wawekezaji kutoka Zimbabwe kuwekeza nchini Tanzania.
We met here in Dar es Salaam to discuss issues on how to further scale up our relations between the two peoples and governments. Number one, my brother wanted to retrace and document the history of the liberation struggle, visiting camps where the gallant soldiers from Zimbabwe trained before going back home to kick out the colonial powers. And this is very important for the young people, that they know our roots and that this will help shape their patriotism in the building of Zimbabwe. And on our part, we really appreciate that a brother recognizes the sacrifice that Tanzanians put into the liberation struggle, making sure that until the whole of Africa is free, no country should remain under colonial yoke.
Makamu wa rais wa Jamhuri ya Zimbabwe Mheshimiwa Mohadi yuko nchini kwa ziara ya kikazi ya siku mbili kuanzia tarehe 30 hadi 31 Agosti mwaka huu. Ziara ya Mheshimiwa Mohadi nchini inalenga kuendelea kuimarisha uhusiano wa muda mrefu na wa kidugu na ushirikiano kati ya Tanzania na Zimbabwe katika maeneo yenye maslahi ya pamoja.
Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi na mgombea wa nafasi ya urais Zanzibar kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar, Dr. Hussein Mwinyi amechukua fomu ya kuwania urais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, huku akiahidi kuendelea kujenga Zanzibar kwa kuimarisha uchumi na huduma za jamii. Tuungane na Nasi Ibrahim kwa taarifa zaidi.
Dkt. Mwinyi ambaye amefika na kuchukua fomu katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar zilizopo eneo la Kilimani Juu, jimbo la Kikwajuni, amekabidhiwa fomu hiyo na mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Zanzibar, Thabiti Idarus Faina. Mara baada ya kuchukua fomu, Dkt. Mwinyi alitembelea na kutoa salamu katika mitaa mbalimbali ya Zanzibar kabla ya kufika ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar zilizopo Kisiwandui, kisha kuelekea katika uwanja wa Mao Zedong ambapo akapata nafasi ya kuongea na wananchi.
Sisi tusizungumzie watu, tuwaambie Wazanzibari tutawafanyia nini. Sina shaka Wazanzibari wote watatuchagua sisi. Ndugu zangu, tutafanya kampeni za kistaarabu, tutafanya kampeni ambazo hazijawahi kutokea. Sina shaka hata kidogo wananchi wa Zanzibar wataendelea kutuunga mkono. La tatu ninalotaka kulisema na la mwisho kwa leo ni kutoa wito kwa wana CCM. Na waomba wana CCM tuwe wamoja, kwani umoja ni nguvu. Tumemaliza mchakato ndani ya chama chetu, Tunayo makovu, hiyo haina shaka, lakini sasa turudi pamoja, tuwe wamoja, tukakinadi chama chetu, tukanadi ilani yetu.
Awali wakizungumza katika kumkaribisha Dr. Mwinyi, makamu wa pili wa rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Selemani Abdullah na baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika visiwa vya Zanzibar, wamewaambia wananchi kuwa Chama cha Mapinduzi Zanzibar kimekuwa na utendaji imara na uongozi ulioacha alama, hivyo katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu wanaamini watapata ushindi.
Umefanya kazi kubwa ya kujenga umoja wa Zanzibar. Sote tumeridhika kwa namna ambavyo umewaunganisha watu, ukaleta umoja katika nchi yetu ambao umezalisha upendo na kuweka hali ya amani na utulivu mkubwa sana.
Chama chetu kwa mshikamano wa viongozi na wanachama wake wote kitaendelea kusimama imara katika kuhakikisha tunapata ushindi wa kishindo kuelekea maendeleo ya nchi yetu. Dkt. Mwinyi, katika kipindi chako cha miaka 5 umefanya makubwa sana. Marais wetu wote waliokuweko wamefanya makubwa, lakini wewe tunasema umefanya mambo makubwa na ya mfano.
Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa mgombea wa kwanza kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya urais wa Zanzibar, ambapo kwa mujibu wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Zanzibar, wagombea wote watatakiwa kurejesha fomu hizo kabla ya tarehe 10 ya mwezi Septemba ili kupisha uteuzi na zoezi la kampeni zitakazoanza Septemba 11.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Serikali kupitia Wizara ya Fedha imeahidi kushirikiana na wadau wa sekta ya uandikishaji kufanya maboresho ya sheria na taratibu zinazoongoza tasnia hiyo ili kuhakikisha inaleta ufanisi na tija kwa wananchi pamoja na mapato kwa serikali. Rachel Chacha anaeleza zaidi.
Afisa usimamizi wa mali za serikali mwandamizi kutoka wizara hiyo Karerema Kwarehi amesema serikali imesikiliza changamoto zilizowasilishwa na madalali na uendeshaji wa minada katika mkutano mkuu wa tatu wa mwaka wa Chama cha Madalali Tanzania TAKA uliofanyika jijini Dar es Salaam na imeahidi kuzifanyia kazi kwa kushirikiana na wadau husika. Amesema tasnia ya unadishaji ni rasmi na ina mchango mkubwa kwa pato la taifa, hivyo ni muhimu madalali wote nchini wakahakikisha wanapata leseni na kufuata taratibu za kisheria ili kulinda heshima ya sekta hiyo.
Wadau wote ambao wanafanya kazi za uendeshaji minada na madalali kufuata taratibu, sheria na miongozo ambayo ipo, ikiwa ni pamoja na kupata leseni ya uendeshaji wa minada pamoja na udalali. Tunajua tasnia hii imeendelea kukua siku hadi siku. Kwa hiyo ni tasnia ambayo ni rasmi, ambayo pia inaiwezesha serikali kupata mapato.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa TAKA Fidelis Katundu ameeleza kwamba chama hicho kimeendelea kutekeleza matakwa yake ya kikatiba kwa kuitisha mikutano ya kila mwaka ambayo inalenga kujadili changamoto na maboresho ya sekta hiyo, huku akibainisha kuwa miongoni mwa changamoto ni wananchi kutokuwa na uelewa kuhusu huduma za unadishaji, mwingiliano wa mamlaka mbalimbali hasa wakati wa uendeshaji wa kesi pamoja na wadaiwa kukimbilia mahakamani. Hata hivyo, Katundu ameiomba serikali kupitia Wizara ya Fedha kufanya marekebisho ya sheria ili chama hicho kipatie mamlaka makubwa zaidi ya kusimamia wanachama wake kwa kuzingatia maadili, weledi na nidhamu ya kazi, huku akitoa rai kwa madalali ambao hawajajiunga na chama hicho kujiunga ili waweze kuwasilisha hoja zao kwa pamoja serikalini.
Kikubwa ni kufanya maboresho kwenye sheria ambayo inatuongoza, ndio inaweza ikawa msaada mkubwa wa kwenye kazi zetu. Alafu tulikuwa tunaiomba serikali watupe mandatory ya kuweza chama kiwe na nguvu ya kuweza kusimamia wanachama wake na kiwe na meno ya kusimamia wanachama wake. Wakitupa mandatory itaturahisishia chama kuwa na nguvu na kuweza kusimamia wanachama wake kwa ujumla.
Huu nimetoka na mambo mengi. Wizara ya Fedha, bahati nzuri, changamoto ambazo zimekuwa zikitukuta kwenye utendaji wetu wamezichukua na wanaenda kuzifanyia amendment kwenye sheria yetu. Maana tunatumia sheria ya miaka mingi. Tunatumia sheria ya mwaka 1928. Nafikiri hata babangu alikuwa hajazaliwa. Ndio sheria ambayo tunaitumia mpaka sasa. Kwa hiyo Wizara ya Fedha wametuahidi kwamba inaenda kufanyiwa amendment, inaenda kufanyiwa marekebisho ili iweze kwenda na wakati, iweze kwenda na kizazi kilichopo sasa.
Kwa hiyo of course tumefurahi, tumetoka na mambo hayo ya kwamba sasa inaonekana tulikuwa tuko gizani, sasa tunakwenda kuliko na mwanga.
Upo uhitaji wa kufanya mabadiliko ya shughuli zetu za unadishaji baada ya kuona sheria tunayotumia ni sheria kidogo haiendi na wakati wa sasa au na matakwa ya sasa. Kwa hiyo nimeamua kwamba ipo haja ya kuwa na mabadiliko ya sheria ya unadishaji wa mali.
Mkutano huo ulihudhuriwa pia na wawakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni na jeshi la polisi, na ulitumika kama jukwaa la kubadilishana mawazo, kujadili changamoto na kutoa elimu juu ya namna ya kuboresha tasnia ya unadishaji nchini.
Asante sana Rachel Chacha kwa taarifa hiyo. Wakulima wa zao la mahindi mkoani Ruvuma wamepongeza serikali kwa kutekeleza sera na mikakati bora inayoinua kilimo cha mahindi, kuongeza tija kwa mkulima na kuondoa changamoto zilizokuwepo awali katika sekta ya kilimo mkoani humo. Kutoka mkoani Ruvuma tuungane na Innocent Horomo.
Wakizungumza katika vituo mbalimbali vya kununulia mahindi vilivyo chini ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula Kanda ya Songea, wakulima hao wamesema kuwa serikali imeendelea kuunga mkono kwa kuwezesha kupata pembejeo za kilimo kwa bei ya ruzuku, hatua ambayo imepunguza gharama za uzalishaji na kuongeza tija katika mavuno. Aidha, wakulima hao wamesema kuwa bei ya ununuzi wa mahindi inayotekelezwa na serikali ya shilingi 700 kwa kilo moja ni ya kuridhisha na yenye tija ukilinganisha na bei ya wanunuzi binafsi ya shilingi 480 kwa kilo moja.
Ukiangalia bei ya mtaani iko chini sana, ni 400, 450 wastani hadi 480. Kwa hiyo obvious bei iko chini. Ukiangalia bei ya hapa ambayo serikali inanunua ni shilingi 700 kwa kilo. Kwa hiyo ukifanya comparison miongoni mwa hizo bei, soko la hapa bei iko juu. Kwa hiyo kupitia hicho kitu tunaishukuru serikali kwa kutujali sisi wakulima.
Kwa kweli tunaipongeza serikali na tunaishukuru sana kwa kutusogezea soko hili hapa, kwa sababu mwanzo tulikuwa tunahangaika sana kutokana na changamoto za biashara, yani kupeleka mazao yetu kuyauza.
Kulingana na hali halisi ya serikali inachokifanya kwa wakulima, mimi sina shaka kabisa kwamba wakulima wanapata huduma zile ambazo za msingi vizuri. Kwa mfano hizo mbolea sasa hivi tunaandikisha kwenye vituo vyetu ambavyo vya serikali za mtaa, tunaandikisha sasa hivi kupata nini zile kwa ajili ya kuchukulia mbolea ya ruzuku.
Christopher Martin na Fadhila Miranzi ambao ni wakuu wa vituo vya ununuzi wa mahindi vya serikali kupitia NFRA kanda ya Songea katika kuhakikisha wakulima wananufaika ipasavyo kupitia kilimo, wamekuwa wakitumia mizani janja. Aidha, wamesema kuwa ili kuhakikisha serikali inanunua mahindi yenye ubora unaostahili, wamekuwa wakitoa elimu kwa wakulima kuhusu kanuni bora za uhifadhi na uandaaji wa mahindi kabla ya kuyapeleka sokoni.
Mwitikio wa wakulima ni mkubwa, wamehamasika hasa na bei ya shilingi 700 iliyotolewa na serikali. Mizani tunatumia digitali na yote inatumika vizuri, haina shida. Tunamshukuru meneja wetu wa kanda, anatuletea vifaa vyote vinavyohusika katika manunuzi kwa muda na kwa wakati.
Akifika tunamwelekeza atuhitaji mahindi yaliyo na maozo, lakini pia yasiyo na takataka, yazingatie ubora, yawe meupe, yasiwasituletee mahindi yaliyooza. Tukiwa na maana kwamba tuna vipimo, tunapima hayo mahindi pia.
Msimu mpya wa ununuzi wa mahindi serikalini mkoa wa Ruvuma kwa mwaka huu umeanza rasmi tarehe 27 Julai, ambapo hadi sasa takribani vituo zaidi ya 10 vya ununuzi wa mahindi vilivyo chini ya Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula kanda ya Songea vimefunguliwa na takribani zaidi ya tani 235,000 za mahindi zinatarajiwa kununuliwa kwa msimu huu.
Asante sana Innocent Horomo kwa taarifa hiyo. Tamasha la Mama Lishe Baba Bora na Mtoto limefanyika katika viwanja vya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam, likiwa na lengo la kuhamasisha jukumu la kina baba kushiriki kikamilifu katika malezi ya mtoto na ustawi wa familia. Mwanahabari wetu Nasi Ibrahim na taarifa zaidi.
Rais wa Chama cha Mama Lishe Tanzania, Latifa Masasi, amesema ushiriki wa kina baba katika huduma za afya hususan kuhudhuria clinic umekuwa msaada mkubwa kwa wenza wao, kwani ushirikiano huu huwezesha huduma kutolewa kwa wakati na kwa ufanisi. Aidha, Masasi amesisitiza juu ya umuhimu wa matumizi ya nishati safi majumbani, akibainisha kuwa familia nyingi bado hutegemea kuni na kuahidi kuwapatia mamalishe na babalishe majiko makubwa ya gesi ili kuboresha afya za familia, kulinda mazingira na kuondoa changamoto zinazotokana na moshi wa kuni.
Pale kliniki ninapotoa huduma naangalia baba gani anamjali mke wake na kumsindikiza kliniki. Sababu unajua kina mama wakija pale wana matatizo ya aina mbalimbali. Akisindikizwa na baba, baba anajua afya yake vizuri na anaweza kumhudumia kwa wakati kama inavyotakiwa. Kama ana upungufu wa damu, labda ana matatizo ya pressure, baba anasaidia, tunampa maelekezo jinsi ya kumwangalia mke wake. Na endapo mama labda atakuwa na matatizo ya HIV, tunamuelekeza. Unaweza kukuta mama ana HIV baba hana. Kwa hiyo unamuelekeza kwamba aendelee kumlea vizuri ili aweze kupata mtoto ambaye yuko salama. Kwa hiyo ukimshirikisha anamlinda vizuri, na tuna zawadi hapa ambazo tutatoa kwa wale mababa bora ambao wale wamewalea wake zao, wamemsindikiza mke wake kliniki mpaka akajifungua. Baba anachagua kila kitu kuhusu mke wake, mpaka uzazi wa mpango anachagua kuhusu mke wake. Kwa hiyo tumeona hivyo vitu tuvifanye, na nimeleta pia watoto kwa sababu watoto wengi niliohusisha ni yatima, kwamba watu walioko hapa wataona wale watoto yatima wanatakiwa wasaidiwe vipi.
Kwa upande wake, Vicky Msemo amesema elimu inaendelea kutolewa kwa mamalishe na babalishe kuhusu matumizi ya nishati safi katika shughuli zao za kila siku, huku akisisitiza jukumu la baba kutoa msaada pale inapohitajika.
Tamasha letu kwa kweli tunashukuru, kila mwaka tunalolifanya linakuwa linabamba, linakamata, kwa sababu tunahamasisha mamalishe na babalishe kutumia nishati safi. Hali kadhalika baba nani, na upande wa watoto tunamhamasisha baba awe anamsaidia mama pale anapokuwa mjamzito, kwa sababu nakuta mwingine ni mamalishe lakini tayari kashabeba ujauzito, sasa inabidi lile jukumu alibebe baba. Ndio maana tunakuwa na baba bora. Kwa hiyo haya yote huwa yanajumlishwa, yanakuwa katika cheni moja. Ndio maana nakuta mamalishe, baba bora na mtoto kwanza.
Ni kuendelea kuwa bado wana ile mifumo ya kizamani, sababu mifumo ya maisha ya kizamani ilivyokuwa kwa baba na mama, ilikuwa ni mama ndo anahusika zaidi na masuala ya watoto hospitali, baba hawakuweza kuwa tayari kuhusika na hivyo vitu. Kwa hiyo majukumu yote waliachiwa kina mama. Lakini kwa mfumo ambapo serikali inaona imefanya jitihada za kuhamasisha pia mwanamke naye kumpa nafasi ya kutambulika, kumpa nafasi katika jamii, na baba nao pia imefanyika jitihada kubwa kwamba hata baba pia ana nafasi ya kuweza kusimamia hata yeye majukumu ya watoto kwa ushirikiano kwa ujumla, ili kukawa haki sawa, yani ile haki kandamizi ikawa hazipo. Kwa hiyo ndio jitihada ambazo naona serikali imezifanya. Pia tumeweza kutokea, hata mimi nikajikuta nimekuwa miongoni mwa mtu ambaye nimeyatambua hayo na kuweza kumsaidia mama baadhi ya majukumu. Hata inafika mahali nasitisha shughuli zangu kumpeleka mtoto hospitali au kliniki, nikajikuta nisimwachie tu mama peke yake.
Asante sana Nancy Ibrahim kwa taarifa hiyo. Mtazamaji wa TVE, hii ni taarifa ya habari. Mimi ni Godwin Mawanja. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Na katika habari za kimataifa, Urusi yaishambulia Ukraine kwa zaidi ya droni 100.